Hiyo uongo umeenea kila mahali. Unakuja kugundua baadaye kwamba kumbe nilikuwa nadanganywa, kumbe nilikuwa nadanganyika. Sasa shetani anapambana sana kuleta uongo katika ulimwengu wa roho ili tuanze kudanganyika. Usikubali, mwana wa Mungu. Naomba ukomaze roho yako ili usidanganyike. Ukuze roho yako ili usidanganyike. Sema amina. Manake kama roho imekuwa, hakuna chochote kitakachokudanganya wewe, kitakachokufanya udanganyike, kwa sababu ile roho imekuwa, inaelewa kila kitu, inajua huyu ni mwongo, huyu ni mkweli. Roho imeshakomaa, roho inajitambua. Sema amina. Faida ya kwanza ya mtu aliyekomaa kiroho, neno la Mungu linakuwa ndani yake. Yaani ile kweli ya Mungu inakuwa ndani yake. Manake wewe mwenyewe inakuwa ni kweli ya Mungu ndani yako inaishi. Sasa kweli ina nguvu ya kudhoofisha uongo. Kweli ikiwa ndani yako inakuwa ina nguvu ya kuzuia kila uongo unaokuja kwako kwa sababu ya ile kweli. Na ndio maana Yesu aliweza kuzuia uongo wote wa shetani aliyokuwa anajaribu kumwelekeza, kwa sababu ile kweli ya Mungu ilikuwa ndani. Ile kweli huwa inachambua uongo. Ile Mathayo 4 na Luka 4 zote hizo. Ile kweli inaanza kuchambua kwamba huu ni uongo, huu ni ukweli, huu ni uongo, huu ni ukweli. Anania alipoenda kwa Petro, anataka danganye, amwambie pesa yote ambayo tumeuza kile kiwanja ni hii. Kwa sababu ya ile kweli ambayo Petro alikuwa nayo ndani, akatambua kwamba hapa nadanganya. Akasema umeniambia uongo na hujaniambia mimi, umemwambia Mungu. Kwa alitambua ule uongo ambao uko ndani ya Petro, ndani ya Anania. Kilichofanya atambue ule uongo ni kwa sababu ya ile kweli. Mfano mdogo tu jiulize, Yesu anasema mtawatambua manabii wa uongo kwa matunda yao. Matunda manake ni matendo yao. Sasa wewe hauna kweli ndani, utawezaje kujua uongo kama kweli hauna? Kwa lazima uwe na kitu original kwanza ili ukijue kitu feki. Kama hauna kitu original ndani yako, kukijua feki ni ngumu.